Karibu sana katika sehemu ya tatu ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Wifi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Shamsia Abubakar na kusimuliwa kwako nami Modo T ama Model Tiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwapata kwa nambari ya simu 0712505163. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel zetu Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix. Kabla hatujaendelea na sehemu ya tatu, tujikumbushie sehemu ya pili tulipoishia. Sehemu ya pili tumeona Minza akiwa amefanikisha kumbadilisha tabia na tabia yake Chuki ikabadilika haswa, akawa na tabia mbovu, akawa anawajibu nyumbani vibaya. Na pia Minza alimwambia Chuki kuwa wifi yake Subira alitoa mimba na alikuwa malaya. Je, ni kuna ukweli ndani yake ya hayo maneno yote aliyomwambia? Kujua yote haya, ungana na mimi Modo T ama Model Tiffa katika hii sehemu ya tatu. Tunaendelea. Subira aliandaa chakula cha mgonjwa, lakini alipojaribu kumlisha, Bi Mariam hakuweza kula. Kula kidogo mama, acha kuwaza mambo ya Chuki, ni utoto tu, na kama ulivyosema kujichanganya na watoto ambao hatujui wamelelewa vipi. Na lakini hilo halina shida. Kama kweli Minza ni mtoto mbaya, tutamwambia Chuki aepukane naye. Na kutegemea kwa hilo mwanangu. Hata nikifa leo, najua Chuki nimemwacha kwenye mikono ya babake Sudi na mamake wewe Subira. Sina kinyongo na Chuki mama, wala usijali. Haya, kula kidogo. Bi Mariam anajaribu kula lakini anashindwa. Acha nipumzike mwanangu, nitakula baadaye. Sudi anatafuta nyumba anayoishi Minza hadi anafika. Ni kibanda chenye nyumba na sebule. Mlango upo wazi. Sudi anaingia bila kupiga hodi na kumkuta Chuki na msichana mwingine na wavulana wawili. Anatia komeo kisha anasimama mlangoni. Chuki! Abe kaka, unafanya nini hapa? Nimekaa tu, Chuki anajibu. Hao waliokaa nao ni kina nani? Minza na hawa rafiki zetu tunajisomea. We Minza. Abe, hapa unaishi na nani? Hayakuhusu. Shughulika na huyo Chuki wako unayemjua. Huyu kakaangu Minza. Aya, nimelikoroga. Nilidhani ni mkora tu. Samahani kaka eh? Sudi anamshika Chuki. Haya, ongoza nyumbani na nisikuone tena unaingia nyumba hii, na ukifanya ubishi wewe na wenzio mtanijua mimi ni nani. Wanatoka huku Minza na wenzie wakiachia cheko la dharau. Wanafika nyumbani, nyumba imefungwa. Anatoa funguo mfukoni huku akijiuliza, kenda wapi Subira? Si unaona kaka, mkeo kamfungia mama, yeye sijui kaenda wapi huko. Simu ya Sudi inaita. Halo mme wangu, hali ya mama ni mbaya. Bahati nzuri alikuja mjomba Bohora, tumemwaisha hospitali Mwananyamala. Sudi anamwangalia Chuki. Wewe unayemzulia wifi yako mabaya. Nakwambia mama yupo hospitali. Naelekea huko. Na wewe nakuomba ujitulize hapa nyumbani huku ukimwombea mama dua. Sudi alifika hospitali. Alimsogelea mama yake kitandani alipolazwa na kumuita. Mama, mama, mimi mwanao Sudi. Mama alifungua macho na kuongea kwa shida. Sudi na mkeo na waachia Chuki. Huyo mu. Alifunga macho huku akikoroma.
Dokta, dokta, aliita Sudi. Dokta alikuja akampima, kisha akamwambia atoke nje. Nesi alimfunika shuka kisha akamuita Sudi na kumwambia kwa upole, mama ametutoka. Sudi alijisogeza karibu na mkewe Subira na kumwambia kwa huzuni, mke wangu, mama ametutoka. Subira chozi lilimtoka huku akimwangalia mumewe. Mama ametangulia mume wangu, tumwombee kwa Mungu apokelewe pema peponi. Amin. Huo ndio ulikuwa mwisho wa Bi Mariam. Baada ya msiba, Sudi, mkewe Bi Subira, Mzee Boaz na mkewe na watoto wao pamoja na Chuki walikaa kikao cha familia. Mzee Bohora alisema, dadangu kipenzi Bi Mariam ameshatutoka. Hii ni safari ya wote, kwani kila nafsi itaonja mauti. Sudi mwanangu, nadhani unakumbuka baada ya kumuoa Bi Subira nilikukataza usiende kokote ili ukae kwenye hii nyumba ambayo ni ya wazazi wetu, mimi na marehemu dada yangu Bi Mariam. Naam mjomba, alijibu Sudi. Sasa upo huru kuchagua kama utaendelea kuishi hapa au vyovyote utakavyoamua. Mi naona nitahama ili na mimi nikajaribu maisha kujitegemea kwangu. Na hii nyumba wewe utajua la kufanya. Mimi unanijua Sudi, sina tabia kuweka usiku. Wewe kama umeamua kuhama, hama, huku ukielewa hii nyumba ipo sokoni. Utaiuza mjomba? Ndiyo, ili ipatikane mafungu mawili. La marehemu Bi Mariam litakuwa lako na dadako Chuki, na la pili litakuwa langu na wanangu. Unaonaje? Sio mbaya, wanasema kila mtu afanya chake na undugu ubakie pale pale. Wanacheka. Na la pili linakuhusu wewe Chuki. Nimesikia umeanza tabia mbaya. Ninachokwambia uache mara moja hiyo tabia na uzingatie masomo. Huyo rafiki yako anayekubuluza kama gari bovu, achana naye. Na kama una shida sana na rafiki, basi tafuta rafiki mwenye tabia nzuri na anayejua umuhimu wa elimu ili mfundishane mambo yenye faida. Umenielewa mjomba? Sawa. Ila wifi, mbona mwaka wa pili huu wazai? Wote wameduaa. Wewe binti mdogo naongea mambo makubwa kama hayo, yanakuhusu nini? Hiyo unayoongea ni kufuru. We mwenyewe unajijua kama utazaa. Yes, alitoa mimba. Ishia hapo hapo tena, koma kabisa kuongea matusi usiokuwa na ushahidi nayo. Haya, muombe radhi wifi yako haraka sana. Huku amekunja uso, Chuki anainuka na kutoka kuiacha familia inasikitika. Tusamee sisi Subira, mjomba anaongea. Itaendelea. Bi Mariam ameshafariki na Subira na Chuki tabia yake ya ujeuri ndio inazidi kukomaa. Je, Subira wifi mtu ataendelea kuvumilia hayo matusi anayopata kutoka kwa wifi yake? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi Model T ama Model Tiffa katika sehemu inayofuata, sehemu ya 4.